Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Watazamaji wetu wapendwa, kwenye kipindi chetu wanaopendwa na Mwenyezi Mungu na wasiopendwa, na leo biidhnillahi taala tutamwangazia mwingine katika wale wasiopendwa na Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, ili na sisi tupate kujiepusha na sifa hiyo ili tusiwe nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, inna Allaha la yuhibbul farihin, Mungu hawapendi wenye kufurahi. Tafsiri hii tukiiachia hapo tutawachanganya wengi, lakini tutafafanua kusudio la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa hawapendi wenye kufurahi. Aya hii imekuja katika Suratu Qasas, ni aya ya 76. Imekuja kwa sababu ya kisa cha Qarun. Qarun alikuwa na mali, lakini alifurahi na akavuka mipaka katika ile furaha, maana mali ile hakumshukuru Mungu kwayo na akaitumia anavyotaka yeye na majivuno na kibri. Na Mungu alipotoa mwito huu alitoa kwake yeye na kwa mfano wake kuwa inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, wala tafrah, la tafrah, inna Allaha la yuhibbul farihin, kwamba Mwenyezi Mungu hapendi wale wanaofurahia dhambi. Ama mtu kufurahi kwa nusra au kufurahi kwa mambo mazuri au kufurahi kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna makosa. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu dhalika khairun mimma yajma'un. Mwenyezi Mungu asema kwa fadhila zake Allah, Uislamu, wa rahmatihi, na rehma zake Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, fabidhalika falyafrahu, watu na wafurahie hayo, yani hao ni mambo mazuri. Kwa hiyo watu kufurahia neema hakuna makosa, lakini Mwenyezi Mungu hapa aliposema usifurahi, hakika Mungu hawapendi wenye kufurahi. Mwenyezi Mungu alitoa mwito kwa wale wanaofurahia mabaya, wale wanaofurahi na wakajivuna na wakafanya kibir katika mambo ambayo ni yenye kumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile alivyokuwa Qarun. Ndio Mwenyezi Mungu akasema inna Allaha la yuhibbul farihin, Mwenyezi Mungu hawapendi hao wenye kuwa na furaha ya kiaina hiyo, furaha katika maasi, furaha katika majivuno, furaha katika kibri, furaha katika mambo ambayo hayafai. Mwenyezi Mungu hatutaki sisi tuwe na furaha za aina hiyo, kwa sababu Mungu hawapendi watu aina hiyo. Lakini isifahamike kwamba ni furaha mutlaqan, la. Kufurahia mazuri ni jambo la kheri, kufurahia neema ni jambo la kheri, bal na kulipwa juu yake, kwa sababu Mungu hupenda wale wenye kufurahia mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe ni miongoni mwa wale wenye kufurahi katika kheri na neema zake Allah na kuzitumia katika njia ya kumridhisha Allah, wala asitujalie sisi furaha yetu ni pale tunapomuasi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.